Habari, kwa majina naitwa Emmanuel Arthur Mfundo, ni clinical pharmacist, kipenda kusema mfamasia tabibu. Nipo hapa leo kukushirikisha wewe mtazamaji wangu kuhusu umuhimu wa vitamin D kwa mwanadamu. Vitamin D ni vitamini ambayo tunaipata kama binadamu kupitia mwanga wa jua, hasa pale tunapoota lile jua la asubuhi kwa dakika zipatazo 10 mpaka dakika 30, basi mwili unaweza kutengeneza vitamini D. Chanzo kikubwa cha vitamini D kama nilivyosema ni mwanga wa jua la asubuhi, lakini pia vyakula ikiwemo samaki, uyoga, maini pamoja na maziwa, bila kusahau mayai. Lakini vitamini D yenyewe ipo katika fomu za aina mbili, ile ambayo inapatikana kwa wanyama, kwa maana inatengenezwa kwa wanyama ikiwemo binadamu, lakini ile inayotokana na mimea. Ile inayotokana na binadamu basi tunaita vitamini D3 ambayo ni cholecalciferol kitaalamu, lakini ile inayotokana na mimea ambayo ni ergocalciferol yenyewe ni vitamini D2. Vitamini D inatengenezwaje? Mchakato wake wa kutengenezwa ukoje? Vitamini D hasa kwa binadamu anapokuwa kwenye mwanga wa jua kwa dakika 10 mpaka 30, basi mwanga wa jua unapiga kwenye ngozi ya binadamu na kuchoma mafuta, zile cholesterol zilizopo kwenye ngozi na ambazo zinachakatwa sasa kupitia kwenye ini na kupitia kwenye figo kwenda kutengeneza active form ya vitamin D ambayo yenyewe tunaita kitaalamu ni calcitriol au tunasema ni 1,25 hydroxy vitamin D3. Na baada ya kuchakatwa huku basi ndo tunaenda kwenye umuhimu wa vitamin D kwenye mwili wa binadamu ambao ni active form yenyewe inatusaidia katika kuhakikisha madini ya calcium yananyonywa kwenye utumbo na baadaye kuingizwa kwenye damu na baadaye kwenda moja kwa moja katika kuimarisha afya ya mifupa yetu. Lakini pia kuhakikisha madini ya phosphate pia nayo yananyonywa na kubaki katika msawazo katika mwili ili kuhakikisha afya ya mifupa yetu inabaki kuwa imara. Na hii inatokea pia kutoka mtoto anapokuwa kwenye tumbo la mama, kwa maana wakati wa ujauzito mpaka anapokuwa na mpaka utu uzima, bado vitamin D inahusika katika kuimarisha afya ya mifupa ya binadamu. Umuhimu wa vitamin D pia unahusishwa na kusawazisha sukari ya mwili, kwa maana ya vitamin D inahusika katika utengenezwaji wa insulin, kustimulate kongosho liweze kutengeneza insulin, na pia inahusika katika kustimulate misuli iweze kushikilia insulin na kuweza kuhakikisha sukari inaingia kwenye misuli, hivyo kusawazisha sukari mwilini. Lakini pia inahusishwa katika kupunguza cholesterol kwenye mishipa ya damu, kwa maana ya atherosclerosis, kuzuia mafuta kuganda kwenye mishipa ya damu. Kwa hiyo vitamin D yenyewe inahusika katika kuzuia ile atherosclerosis process na hivyo kusaidia binadamu kuepuka magonjwa ya mfumo wa moyo, cardiovascular diseases. Lakini vitamini D inahusika pia katika utengenezwaji wa melatonin, kichocheo ambacho kinahusika katika kuhakikisha binadamu anapata usingizi mwanana kabisa. Lakini pia vitamini D inahusika katika kutengenezwa kwa serotonin, kichocheo ambacho kinahusika katika kuzuia sonona kwa binadamu. Kwa hiyo vitamini D inahusika katika kuzuia depression au sonona kwa binadamu. Lakini vitamini D hii kama tulivyoiona Inaimarisha mifupa ya binadamu, kwa hiyo inazuia watoto wadogo wasipate matege kwa maana ya ricketsia na mifupa yao kuwa laini kwa maana ya osteomalacia. Na kwa watu wazima pia inazuia hiyo mifupa yao kulainika na kuvunjika kwa watu wazima. Kwa hiyo ndio umuhimu hasa wa vitamin D. Lakini vitamin D inahusika na kuweka kinga ya mwili katika msawazo na kuzuia magonjwa kama hayo ya autoimmune. Lakini pia inaonekana kutumika pia katika kuzuia magonjwa ya kansa. Kwa hiyo ndio namna ambavyo vitamin D inafanya kazi zake mwilini. Na nini kinaweza kusababisha binadamu akakosa vitamini D au akapungukiwa vitamini D, ule ukosefu wa vitamini D? Binadamu anaweza kupungukiwa kwa kukosa mwanga wa jua, maana asipoota mwanga wa jua kwa muda wa dakika 10 hadi 30 kila siku anaweza kukosa vitamini D, maana vitamini D itakuwa haitengenezwi. Na tafiti zinaonyesha kwamba watu wengi ambao wanakuwa wamefunika ngozi zao, nguo zao, wamevaa nguo za kufunika mwili mzima, na jua haliwezi kuwapiga, pia nao wana upungufu wa vitamini D. Lakini pia tafiti zinaonyesha watu wanaokaa maofisini muda mrefu, kwa maana wanaingia asubuhi mpaka jioni na hawapati lile jua la asubuhi, pia nao wapo katika hatari ya kuathirika na ukosefu wa vitamini D. Lakini pia kama utashindwa basi hata kula vile vyakula ambavyo ni vyanzo vya vitamini D, kama tulizungumzia kuhusu mayai, tumezungumzia kuhusu samaki, tumezungumzia kuhusu uyoga, tumezungumzia kuhusu maini, na kwenyewe kunaweza kusababisha ukosefu wa vitamini D. Magonjwa kama kansa ya ini au magonjwa ya ini inaweza kusababisha pia ukosefu wa vitamini D, kama tulivyoona kwamba ini linahusika katika uchakataji wa vitamini D kwa ili twende tukapate ile active form ambayo inatumika kwa ajili ya kurekebisha mambo ya calcium mwilini. Lakini pia figo, ukiwa na ugonjwa wa figo, hasa wale ambao wako kwenye end stage renal disease, hatua za mwishoni kabisa za magonjwa ya figo ambayo yanahitaji kufanyiwa dialysis, maanake figo haiwezi kuchakata tena kutengeneza ile active form ya vitamin D, na hivyo basi kusababisha mtu huyu kuwa na upungufu mkubwa wa vitamin D na kuhatarisha kwamba sasa mifupa yake ile inaweza ikalainika kutokana na kwamba calcium nyingi itatoka kwenda kwenye damu, na mwisho wa siku itakachotokea ni mifupa kulainika kwa maana ya osteomalacia na baadaye kuvunjika kiurahisi. Kwa hivyo ndio vitu ambavyo vinaweza vikasababisha ukosefu wa vitamin D kwa mwanadamu. Kwa mantiki hiyo basi ukosefu wake unaweza kupelekea mtu akapata magonjwa ya moyo, kama tulivyoona kwamba inahusika vitamin D inahusika katika kupunguza atherosclerosis. Lakini pili, unaweza kusababisha mtu akapata vitamin D akapata type 2 diabetes, kisukari aina ya pili, kutokana na kwamba vitamin D inahusika katika kuhakikisha kongosho linatoa insulin vizuri. Lakini pia inaweza kusababisha mtu akawa anapata kukosa usingizi kwa maana ya insomnia. Unakosa usingizi kwa sababu ya kushindwa kutengenezwa kwa melatonin. Lakini mtu akapata sonona kutokana na kushindwa kutengenezwa kwa serotonin. Lakini wakati huo huo mtu anaweza kupata magonjwa ya autoimmune, lakini anaweza kupata magonjwa ya kansa. Kwa hivyo ndio madhara makubwa ya upungufu wa vitamini D kwa binadamu. Lakini sasa hebu tuangazie ushauri ambao tunaweza kukupa wewe ndugu mtazamaji kutokana na tatizo hili la ukosefu au la upungufu wa vitamini D mwilini. Tunakushauri kwanza uwe unaota jua kila siku kwa dakika 10 hadi 30 ukiwa umevaa nguo ambazo zinaacha sehemu ya ngozi wazi ili jua liweze kugusa na wewe uweze kutengeneza vitamini D. Lakini pia tunakushauri ndugu mtazamaji, kwamba unaweza ukatumia supplement za vitamin D ambazo zipo synthetic ambazo zimetengenezwa ili kuwa unarejesha vitamin D ambayo imepungua. Lakini pia tunakushauri kula vyakula ambavyo vina vitamin D kama mayai, samaki, lakini pia uyoga wingi, lakini pia maini. Vyote hivyo ukiweza kuvitumia basi tuna uhakika ndugu yetu na wewe utakuwa unaepuka hili janga. Lakini ushauri mkubwa ambao pia tunautoa kwa wale wanaotoa huduma kwa wagonjwa ambao wana matatizo ya figo, hasa wale wanaopata dialysis, kutumia supplements ambazo vyakula vyenye vitamin D, lakini kutumia supplement ambazo zinahitaji kwenda kuchakatwa kwanza kwenye ini na kuchakatwa na figo. Kwa mfano kutumia hizo calciferol, kutumia hizo cholecalciferol kwa maana vitamin D2 na vitamin D3, kumpa huyu mgonjwa havitamsaidia. Huyu mgonjwa wa figo anahitaji kupata vitamini iliyochakatwa, vitamin D3 iliyochakatwa, kupata ile active form kwa maana ya calcitriol. Hiyo ndio inaweza kumsaidia yeye kuweza kunyonywa kwa madini ya calcium kutoka kwenye utumbo na kuweza kuimarisha afya ya mifupa yake. Kwa tunapompa watu wa namna hii, wanahitaji kupata, watu wenye magonjwa ya figo wanahitaji kupata calcitriol, ile active form ya vitamin D, ili iweze kumsaidia. Baada ya kusema haya, basi nikushukuru wewe mtazamaji wangu kwa kuwa nami, kwa kuweza kunipa muda wako kwa kusikiliza, lakini usisahau kusubscribe katika channel yetu ya Medinfo ili uweze kuwa wa kwanza kupata taarifa hizi zinazohusiana na mambo ya afya kila siku, ambapo tutakuwa tumetoa na kuupload hewani.